Kitendo cha mwalimu wa Uganda Cranes kusema Tanzania timu yetu inacheza kama timu za kaskazini. Tunajua aina ya soka la kaskazini ni soka la speed, ni soka ambalo linahitaji mchezaji kuwa na endurance, linahitaji mchezaji kuwa na pace. Kwa hiyo kama hicho ni kitu ambacho kocha wa Uganda Cranes amekiobserve kwenye timu yetu ni kitu kizuri. Sitamani iwe ni kauli nyingine kwa sababu soka la Afrika linafahamika. Soka la Afrika, nchi za kaskazini most of the times zinakuwa favored zinapokuwa zinacheza kwenye haya mashindano. Sasa sitamani kusema kwamba kauli ya kocha wa Uganda Cranes anamaanisha kwamba tuko favored kwa namna yoyote ile, yani sitamani iwe hivyo, and I wish hawezi kutoa hiyo kauli kwa sababu ilikuwa ni friend match, lakini pia bado hatujaingia kwenye mashindano kwa kiwango cha kuwa favored. So I expect and I do trust kwamba itakuwa ni kwa maana ya kwamba timu yetu imeimarika kwenye eneo la pace na endurance, kitu ambacho kitakuwa ni kitu kizuri sana. Mchezo ambao wamecheza dhidi ya Uganda na kufanikiwa kupata matokeo ya bao 1-0 dhidi ya Uganda ni mchezo ambao ulikuwa wa kujipima, kuangalia ni mahali gani kwenye maandalizi tumefikia na utayari wa kuonyesha ni namna gani tuko tayari kwenda kukabiliana na opponents ambao tunaenda kukutana nao kwenye haya mashindano. Mind you, sio mashindano madogo, ni mashindano ambayo ni roadmap ya kwenda kutuonyesha ni kitu gani ambacho tunaweza tukwenda kukifanya nchini Morocco kwenye mashindano ya CHAN baadaye mwaka huu. Kwa hiyo ni mashindano ambayo we have to be serious kuonyesha ni kitu gani tulichonacho ili tuweze kufahamu ni kitu gani kimepungua kutoka kwenye kile ambacho tunapaswa kuwa nacho. Na taraji haya yatakuwa ni mashindano ambayo yatatuimarisha zaidi. Focus yangu, expectations zangu, sina deni la kuidai timu ya taifa kwamba ni lazima tushinde haya mashindano kama mabingwa. Tukishinda nitakuwa excited, lakini tukipoteza tutalazimika kuheshimu wale watakaokuwa wamefanya vizuri, kwa sababu watakuwa wamejiandaa zaidi kuliko sisi. So what I can say ni kwamba tujipe muda na tuipe muda timu yetu ya taifa, tuone ni kitu gani ambacho wanaweza wakakileta. Tunaenda bila Simon Msuva, tunaenda bila Mbwana Samatta, ni very very crucial figures ambazo tunaenda kuzikosa kwenye timu ya taifa. Yes, kuwa na wachezaji wengi wanaocheza na ile timu ya taifa ya jumla ambayo Mbwana Samatta na Simon Msuva wanakuwemo ndani na wengine wa Tanzania wanaocheza nje ya Tanzania wanakuwemo ndani, ni faida sana kwetu kwa sababu tunakuwa imara zaidi ukilinganisha na ligi za wenzetu, kwa sababu hapa ndipo tunapoenda kuthibitisha ule ubora tunaosema kwamba we are fifth on the ranks of CAF rankings. So tunaenda kuthibitisha hapa kwamba tupo nafasi ya tano kwa ubora kwenye ligi. Tukitoka nje ya hapa nitakuwa nimepata sababu ya kugandamizia, kwa sababu mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao siamini kama ligi yetu ina ubora wa kuwa nafasi ya tano mimi. Kwa hiyo they have to prove me wrong. Wachezaji wanaocheza ligi ya ndani tukompiti mpaka kufikia hatua ya nusu fainali. Tukibakia kwenye top 4, well and good, tutakuwa tume cement ile kauli kwamba sisi ni top 5 kwenye ranks za CAF. Kwa hiyo hii ina faida kwetu, tena faida kubwa sana, kwa sababu tuna competitive league kwa mujibu wa takwimu. So kama tuna competitive league, maana yake tuna competitive players ambao watakuwa na uwezo wa kucompete. Tutasumbuliwa na Misri in term of statistics, tutasumbuliwa na Misri ambao wako juu yetu, sawa. Apart from hapo, sisi ndio tunaofuatia. So expectations zangu, nusu fainali ndio hatua ya kwanza ambayo ninaweza nikawa ninaidai timu ya taifa. Baada ya hapo sina cha kuidai. Ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa sana kuwa na I mean coaches wazawa ambao wanakuwa wanaifundisha hii timu. Hakuna namna tunaweza kutegemea watu kutoka nje kila siku. Ni lazima ifikie hatua tukuze vipaji vyetu, tukuze watu wetu, tukuze vya kwetu ili vije kutusaidia kwa gharama zile ambazo ni za Kitanzania, kwa sababu unapomrecruit mwalimu kutoka South Africa, unamrecruit mwalimu kutoka Egypt, Morocco, Tunisia, Algeria or wherever. Maana yake unajiandaa kutoboka mfuko, kitu ambacho si kibaya kama ukiamua kutoboka hivyo hivyo kwa Mtanzania, kitu ambacho kimekuwa kilio cha watu wengi kwamba tunahitaji kuona makocha wetu wa Kitanzania wanazifundisha timu zetu za taifa na wanalipwa the same way as wanavyolipwa makocha wanaotokea nje ya Tanzania. Kwa hiyo ikitokea hilo jambo ni kitu kizuri, lakini anapokuwa kocha Mtanzania anawafundisha wachezaji wa Tanzania, kocha ambaye most of the time yuko Tanzania anaiona ligi yetu, atapata ile cream ya wachezaji wa timu ya taifa kutokana na kwamba amewaona wakicheza ligi kuu Tanzania bara. So ni faida kubwa sana kuwa na kocha mzawa anayefundisha timu inayocheza mashindano ya CHAN.